Tanzania, Tanzania, Tanzania. Mama Samia Suluhu. Sasa angalia wananchi wa Tanzania badala kando na kusema oh, msitoke nje saa 12, wametoka. Nasema oh, tutafunga mitandao, bado wako. Baada mkasema oh, vyombo vya habari msitangaze, bado wasipotangaza bado ndani ni kubaya. Umeona sasa makosa ya kutosikia, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa angalia hasara ambayo nchi ya Tanzania imepata, wamechoma mapango. Angalia viwanda vingapi wamechoma, angalia kampuni ngapi zimesoroteka juu ya upuzi ya kutosikia. Uliona juzi walienda kwa mwanasiasa fulani huko wakaiba gas, wakaiba gas kampuni mzima. Na ukitaka kujua ya kwamba hata jeshi lilikuwa wamevumilia, jeshi wako tu wanatembea na wananchi wanafanya kazi yao. Tulikuonya, nilikuambia hapa ya kwamba kuna watu ndani ya jeshi wamechoka na wewe, kuna watu wako ndani ya ikulu wamechoka na wewe, kuna watu ndani ya chama cha CCM wamechoka na wewe, kuna watu wako karibu na wewe wanashindwa kujiachisha kazi kwa sababu ukijiachia, angalia, ukijiuzulu unawekewa kesi ama unawindwa na uawa. Kama sasa hivi mlifanyia Polepole, Polepole alikushauri, Polepole alikushauri kama mwananchi wa kawaida mwenye nchi, badala ya kusikia ushauri ukamteka mpaka sasa hivi tujue ya kwamba Polepole yu hai ama amekufa. Hata utawahi jiuliza mbona makamu wa rais wa kwako akajiuzulu? Ni kwa sababu ameangalia ujinga ambao ukiangalia Philip Mpango ambaye alikuwa ni makamu rais amezeeka, akasema mimi nimezeeka, wacha niende nyumbani. Wapi? Ni kwa sababu ya ujinga ambao unatenda ndani ya nchi ya Tanzania. Umeshauriwa, hautaki kusikia, ni sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Sasa angalia wananchi saa hii, wananchi in fact hatukujua kuwa ya kwamba Gen Z wa Tanzania mko na nguvu, mnastahili makofi. Lazima mama akuje asikie ground. Lazima mama akubali asikubali, apende asipende, lazima akuje chini asikie nini wenye nchi wanataka. Huwezi chukua nchi kama ya mama yako, huwezi kuchukua nchi kama ya mchepuko wako. Nchi sio ya mama yako. Tanzania iko na wenyewe na wananchi ndio wako na nguvu. Wakikataa wamekataa. Kama sasa mama utasukumwa mpaka nje. Eti sasa eti umesimama uchaguzi peke yako. Umewahi sikia tangu dunia iumbwe mpaka leo hii, umewahi sikia nchi yeyote kutoka usunguni mpaka Afrika, Uarabuni, kote kote, mahali mtu mmoja anaenda uchaguzini? Umefunga akina Heche, umefunga akina Tundu Lissu, eti uende peke yako katika uchaguzini? Upumbavu wa hali ya juu. Mama, kubali kufuata katiba, kubali kufuata katiba. Kama sio hivyo, wananchi watakusukuma. In fact, for the first time nimepiga makofi wananchi wa Tanzania. For the first time. Kongole sana, kongole. Lazima mama usikie ni nini wenye nchi wanataka. Uweze kulazimisha watu, unajipendekeza. Angalia, niliwaambia ya kwamba katiba nyingi za nchi zote zimepea rais awamu mbili ya kuongoza. Awamu ya kwanza ni ya kutongoza wananchi ili next round ya pili wakuweke. Sasa kama Mama Samia Suluhu, wewe hata awamu ya kwanza hujaingia, umeingia kipindi cha marehemu na hayo ndio umefanya. Je, ukiingia kwa awamu yako umechaguliwa utafanya nini? Kama wananchi wamekukataa na awamu yenye umepewa ya marehemu, na ukipewa awamu yako utafanya nini? Utawahi pigiwa kura ushinde. Ndio maana hujui katiba ni nini, ndio maana hujui ya kwamba maana ya upinzani ni kazi gani, haujui ya kwamba viongozi wa upinzani wanafaa kufanya nini, haujui ya kwamba wakati yani wewe ni Mungu. Mama Samia Suluhu unajifanya Mungu, maana Mungu ndio peke yake akosei. Sasa angalia, umefunga makanisa, unafunga ibada, unafunga Ayayayayayaya. Mama Samia, unafunga ibada. Unafunga. Niliwaambia ya kwamba hakuna mwenye amewahi pinga mambo ya Mungu akafaulu. Hakuna mwenye amewahi enda katika maandiko matakatifu fuata. Nani amewahi pinga mambo ya Mungu akafaulu? Akina angalia akina wenye walikuwa na, kumewahi kuwa na marais na wafalme wako nguvu, wako powerful, wanaongoza, wako na kila, wamesoma kila kitu. Akina Farao walijaribu kupinga Mungu, walifaulu? Off, walinyongwa. Angalia akina Herode, akina Herode walikuwa na nguvu na kila kitu, walipojaribu kupinga ibada walimalizia wapi? Walimalizia papaya. Mama Samia Suluhu, lazima ukuje ndani ya nchi ya Tanzania, uweke makoti chini, uinue mikono juu, kwanza uombe, hata uombe msamaha dunia mzima, sio Tanzania. Usifikirie ni Tanzania, utaomba dunia mzima msamaha, ndio ukuje uombe Waafrika kama sisi tukubali ya kwamba umetuomba msamaha. Tena ukuje uombe wa Tanzania msamaha, maana vitu vya kipusi sana unafanya katika Afrika yetu. Mbona hata sisi tumesikia vibaya, hata sisi unatuharibia, unachafua jina la Afrika. Sisi kama sisi mandugu zenu wa Afrika Mashariki, unachafua jina letu kama Afrika Mashariki. Tunapotembea nchi za nje, oh, tunasikia Afrika yenu iko aje? Afrika unajichafuria wewe mwenyewe, unataka kunyamba Afrika, utuharibie hewa bwana. Mama Idi Amin mama, niliona imeandikwa Idi Amin mama. Unataka kunyamba Afrika Mashariki, utuharibie hewa ya kwamba oh, Afrika mnateka watu, oh, Afrika hamna demokrasia, oh, Afrika mnaenda uchaguzi peke yenu kwa sababu ya mtu kamoja. Tutakusukuma. Tunangojea saa hii. Wacha Watanzania mkichoka muombe pack up. Muombe pack up. Wakenya tutaingia ndani ya nchi ya Tanzania. Hiyo ni imagine hiyo maandamano saa hii ni ya Watanzania peke yao, na Watanzania hawajui maandamano. Hayo maandamano saa hii yanaendelea Tanzania, Watanzania hawajui maandamano. Umeangalia Sirare na Namanga wamejaribu kuingia kidogo. Wacha watupee signal Gen Z. Watanzania mkiona mmelemewa, tupee signal tuingie hapo, Wakenya tuingie. Imagine hayo maandamano kufikia saa hii ni maandamano ya Watanzania, na Watanzania hawajawahi andamana, hawajui maandamano. Sasa expert tutaingia huko nzobe nzobe, tuingie hapo ndio mtakubali. Sasa angalia, nimesikia wamechoma studio ya Diamond. Diamond unajipendekeza na umeona kumeosa. Naona mama takikani wewe huko huko na ujinga wako. Na huyu mwingine si ni mchungaji nani huyu Masanja? Masanja wewe sio mhubiri. Enda fanya comedy zako. Eti free free. Upumbavu kabisa. Masanja katika kikundi cha wahubiri, wewe sio mhubiri. Enda fanya comedy. Kwanza kanisa yako ni ya malaya. Naona wanaingia ndani bila nguo, wamevaa masuruali peke yake. Wamevaa baika ndani ya madhabahu, mnachafua madhabahu. Masanja, wachana na mambo ya kuhubiri, wewe enda fanya comedy. Sasa wewe ndio mnako huko na Diamond. Diamond kwanza wewe unagongwa kutoka nyuma. Tunaelewa mambo yako. Enda huko Marekani, gongwa nyuma, pewa pesa za kisini ya nini huko. Mama Samia Suluhu, lazima usikie sauti ya wananchi. Lazima usikie ground wanasema nini. Wewe ukiangalia tangu uingie mamlakani, mbona ni kilio kimechacha? Umoja wa Kimataifa wanakusema vibaya, Afrika Mashariki inakusema vibaya, ndani ya nchi yako Tanzania wanakusema vibaya. Ulikosea nini? Mbona ni wewe unasemwa kila saa kila saa? Saa hii nchi yote inaangalia macho Tanzania. Why? Mbona? Unajua wakati wa Magufuli, Magufuli alichukua nchi ya Tanzania kaweka katika kiwango kingine. Mpaka Marekani walikuwa wameanza kuangalia Tanzania kwa sababu walikuwa na rais mwenye ako na akili, anataka kuleta kubadilisha Tanzania kimaendeleo, kidemokrasia, kiuchumi, ilikuwa imeweza kusimama. Kwa sababu ya ujinga kama huo, wasungu wakakudanganya wewe na Kikwete, mkaua mwamba, mkaua mwamba.
Mwenye alikuwa sasa tumeona sasa Tanzania imekuwa mpaka tukaanza kuona ya kwamba sasa unajua Kenya tumepaki peke yetu, tuko mbele, tukaona ya kwamba kweli kuna mtu sasa tu amepatikana hapa ameanza kutukimbiza. Wacha upumbavu wa kina huyu ni Museveni. Sasa badala ya kukimbia maendeleo kwenda mbele, nyinyi mnaendelea kiupumbavu. Tunataka tusindane kimaendeleo, sio kiupumbavu. Sasa unaharibu demokrasia. Demokrasia kwa hiyo ni jina la Kiswahili. Demokrasia. Demokrasia ni mahali wananchi wanapewa nguvu, wanapewa uwezo wa kuchagua na sauti ya mwananchi isikike. Sasa wananchi wamelia, hautaki kusikia hiyo ndio demokrasia. Mwenye ulidanganywa, mwenye alikupea kwamba manifesto ya kwako wakati uliingia kwa urais eti kuna 4R. R ya kwanza ilikuwa ni reconciliation. Reconciliation ni kuunganisha watu, kusikia kilio, kusikia mahali makosa yako, alafu kureconcile. Walikuwekea wakakuandikia kisungu chenye wewe mwenyewe uelewe kisungu ni kitu gani. Reconciliation ni kuunganisha watu. Sasa hebu niambie, umeunganisha Tanzania? Saa hii kunachomeka kila mahali. Sasa angalia hasara gani nchi ya Tanzania, kwanza mtaendelea na hiyo maendeleo machache mko nayo sasa, barabara zimechomwa, kampuni kila kitu, mumerudi tena nyuma nyuma. Sasa wapi Mafuele? Wapi wakina Mafuele wako wapi saa hii? Akina Muliro saa hii wako wapi? Kikwete saa hii yako wapi? Wanakudanganya. Sasa angalia Tanzania kuna ungua, ni kubaya, hakukaliki. Kuko wapi sasa? Mama, lazima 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 utii. Enda tafuta mahali mlifungia katiba. Ulisema katiba ya Tanzania ni kama tishu, kama mlijisaidia kwa choo, enda mtafute hiyo choo, mfukue, mpate katiba, mkuje kwa board, muipitie, muone ni wapi mlikosea. Kama sio hivyo, lazima utatumwa kwenu Zanzibar. Kwanza Watanzania, wacha niwaambie Watanzania, habari tunayo, Mama Samia Suluhu ni Mzanzibari. Wanaotekwa ni Watanzania bara, wanauawa ni Watanzania bara, kanisa zikifungwa ni Tanzania bara. Wazanzibari kwao ni maendeleo, shule zinaendelea, kuna kitu. So Watanzania bara, nyinyi ndio mnateswa, mnatekwa, kanisa zenu zinafungwa. Kwao kwa kina Mama Samia Suluhu Zanzibari ni maendeleo. Lazima tuongee ukweli. Mama Samia Suluhu, sauti ya watu ni sauti ya Mungu, na usipotii sauti ya Mungu, wewe jua ni off, chako kimeisha. Kumbuka ni mawe yanayoongea kwa niaba ya Watanzania. Like, comment and subscribe.